Jana Uhuru Kenyatta, macho ya Simba Arati kwa ground. Mimi nataka kusema hivi kwa mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua Finya Red, ya kwamba tunataka kusema hivi,
Nimeteseka sana.
ya kwamba mambo ya kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kiongozi wetu na tena ni baba yetu.
Naitwa mjukuu na uko na miaka 3.
Sisi tunataka kusema hivi ya kwamba haya mambo ambayo inasemekana ya kwamba mambo ya kuomba msamaha, samahani Bwana Gachagua kwamba hatuko tayari kukusamehe.
Wewe ni Mkikuyu.
Kwa sababu gani? Mimi na Uhuru Kenyatta ni kitu kimoja, ya kwamba Uhuru Kenyatta bado ni mlevi, hajawacha pombe. Uhuru Kenyatta bado ni rafiki ya Mundu Mugoroki, bado hawajawachana na Raila Odinga.
Yeye ndio chairman wa Azimio kwanza.
Yeye ndio chairman ya Azimio. Uhuru Kenyatta bado yale maovu ulikuwa unasema ya kwamba anafanya, bado anatenda, hajaokoka. So tafadhali jipanga na chama chenu ya Kenya Kwanza, ya kwamba tulikonya kwamba utanyolewa bila maji, ukaona ya kwamba tunakudanganya. Uhuru Kenyatta amekuwa rais, hajakuwa MCA. So Uhuru Kenyatta alikuwa anajua ya kwamba utanyolewa. So mambo ya msamaha, Mheshimiwa Naibu Rais, tafuta William Ruto muombane msamaha. Kwa sababu gani? Mambo yenu ya chama ya UDA, si mambo ya Uhuru Kenyatta. Mambo yangu ya mwisho, mtu ambaye anastahili kuongoza chama cha ODM ni Mheshimiwa Governor Wycliffe Ombesa Oparanya. Oparanya nimeuliza ya kwamba ati sijui Joho alikuwa amenunua gari, hiyo nakubali kama alinunua gari ni sawa. Lakini ukienda kwa mkono ya Oparanya, mkono wa kulia iko na alama ya risasi ambayo alikuwa amepigwa kwa maandamano Busia, ambapo Joho mwenyewe hana alama ya risasi ya maandamano ya Raila Odinga. Ya kwamba kama Oparanya kuna mkono ya risasi ambayo alikuwa amepigwa Busia wakati ya maandamano, je, Joho alikuwa kwa TikTok New York akitupostia mambo ya picha yake wapi? New York. So tunaomba hivi, kama Joho anataka kuprove ya kwamba yeye si mkabila, anitajie wabunge ngapi amechaguliwa kule Mombasani kutoka bara? Hakuna. Na wapiga kura majority ni Mkamba, Mjaluo, alafu Waswahili. Wajaluo wako na mbunge gani? Wakamba wako na mbunge gani? MCA ni wangapi kutoka bara ambaye amechaguliwa Mombasani? So okateli zoom, ojinga zoom, okumbavu sino kuritimba, hatutakubali ya kwamba hiyo itakuwa naingia mambo ya Mombasani. Joho ajipange, na kama anataka kuwa vice ama naibu ya Oparanya imekubalika, lakini mwenye ambaye anastahili kuongoza chama cha ODM bila tatizo, bila wasiwasi ni Mheshimiwa Wycliffe Ombesa Oparanya, ya kwamba Oparanya amequalify kukuwa kiongozi na kuvaa viatu ya mwenye chama cha ODM wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa Addis Ababa. Ya kwamba haya mambo ni mambo ambayo yanastahili, kwa sababu angalia Kakamega, yule mtu alifanya Kakamega ni kazi safi, imeboresa mambo, imekuwa sawa. So lazima tujue ya kwamba mambo gani ambayo mnatuambia kwamba mambo ya Joho. Joho alikuwa wakati wa maandamano. Ndugu yangu, mambo ya intellectual James Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ameshikwa kwa maandamano.
Kwa ni ukweli.
Ameshikwa kwa maandamano, tukiona na iko tukitafuta tutalipata. So si ya kwamba Joho ni mbaya, lakini kila mtu ause mtu wake.
Ni ukweli.
Hiyo ndio tunataka. Lakini kibinafsi mimi kama mjukuu, Mheshimiwa Governor Wycliffe Ombesa Oparanya amequalify kuvaa viatu Raila Odinga kukuwa party leader wa chama cha ODM. Na mungoje kama ni kupiga kura, delegate kunayo wengi kutoka Nyanza hawataki Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Western watapiga. So tukutane Bomas. Tuko na delegates ya kutosha. Hapo ndio tutajua kwamba majority wa kina nani. Asanteni sana na Mungu hawabariki.
Kuja nani uongee ile ulikuwa unataka kuongea. Acha ongee tu kidogo.